Jordan, TikTok egenda boominga.
No tear gas, no bullet, you are arrested.
Live.
Kalie chini. Hizo vitu kuna namna nafaa nifanye ndio alafu tutoke. Unajua sasa vile namna tumetembea saa hii bado tukuchanja sasa tunaweza kuuma sasa hapo bado. Inafaa sasa tulie kidogo. Ya poe. Kama kuna mahali pa kupoa. Na hata kukaa chini, hata kuona mahali penye kumeekelea.
Nange njagala steps is what I want now. And I have
Hello? La bisi ngona kwa dolo nye. Dolo kwa kama jitu sana na lo jaki do suwa momo do jaki na ko do. Ne la kwa school ya ruwa, ne la kwa school ya rua, wala la moka. Siwa moka ko. Mala de live hata
Omukazi tasomere.
Flat screen, flat screen, flat screen. Eh?
Teekamu, teekamu.
Screen.
Ngenda kuteekamu.
Ngoja.
Nange ngenda muteekamu.
Ngoja lako wewe.
Ogwe ate nowakugira nti yamu engoye zoona nakuziyamu.
Iwe, kaenda kazi paka yeta kujanze Katonda nakolera ki?
Olaba ali mu kwambala bintu bye.
Etakana konyikonyeta ngina do kwana wendi jere kau.
Aiza mpereze namba yeye.
Streamlining.
Aiza mpereze namba yeye.
Ebokilo. Ngara ilo la Yesu. Emame lo lejie.
Olemo ole onere ja.
Tukio hilo ambalo umelitazama hapo la kijana akiwa ameng'ang'aniwa na nyuki katika mikono yake limetokea huko nchini Uganda katika kijiji cha Nambale wilaya ya Koboko. Na sisi tukasema tukusogezee hapa mahojiano ambayo tuliyafanya sasa na muhusika ambaye ameweza kumwekea nyuki huyo kijana. Huyu ni dokta ambaye anatokea Kenya, lakini mpakani huko karibu na Uganda. Yeye ndiye ameweza kufanya jambo hili na yeye mwenyewe atazungumza kwa urefu zaidi imekuwaje na kijana huyo alifanya nini mpaka akaamua kumwekea nyuki hao. Msikilize dokta huyo, lakini pia ataelezea matukio mengine kadha ambayo aishawahi kuyafanya. Hebu msikilize dokta huyo, karibu.
Hello, habari yako? Kwa majina mimi naitwa Dr. Kiwanga. Hiyo taarifa ambayo umeiona hapo ni taarifa ya ukweli, ni kazi ambayo tumefanya huko nchini Uganda. Ni majirani zetu, tuko mpakani. Huyo kijana ambaye mnaona ako na nyuki anaitwa Chris Katende. Huyo ni mwizi wa ng'ombe au tuseme mwizi sugu, kwa sababu alikuwa ameshasumbua sana wafugaji. Hivyo kuna mtu alikuja ofisini kwetu akahitaji huduma, nitamhifadhi kwa majina, akaomba, alikuwa ameibiwa ng'ombe zake 15. So na hiyo kesi ilikuwa tayari polisi walijaribu kutafuta, hawakuweza kufanikiwa. Akaamua atumie njia nyingine ya kufika katika ofisi yetu kupata huduma, na sisi tuliweza kumsaidia. Nafikiri hiyo kazi ni tulifanya ndani ya siku 5. Huyo mwizi akamatika, huyo ndo mkubwa wao, mkubwa wa wezi, akatuchukua directly mahali ng'ombe wako, tukawapata, kisha tukamleta moja kwa moja mpaka kituo cha polisi, na hapo nilikuwa nimeshatuma msaidizi wangu. Ndio maana sisi tunaitwa Kiwanga Doctors, tuko na madaktari tofauti tofauti. Kwa hiyo akaenda pale, hizo nyuki tulimtoa baada ya kumfikisha katika kituo cha polisi, kisha akataja wenzake ambao walikuwa wanashirikiana nao, na step nyingine zikaendelea za kipolisi, lakini sisi kazi yetu tulikuwa tumeshamaliza. Mara nyingi tunafanya hivyo, hata nyingine tunafanya hamuoni. Sema tu huyu alipenda kuchukua polisi kwa sababu kesi yake ilikuwa polisi, lakini wengine tunamalizana huku huku kwa mtaa, wengine wanaiba vitu wanavirejesha wenyewe. So hivyo, na huyo kuja kupata hizo nyuki nilimtumia, baada ya kumtumia na zikamzunguka zikamfunga tu kwa mikono, na alijua wapi alifanya kosa, akarejea sehemu husika, kwa sababu kabla ya kufanya hilo tukio tulimwambia hatangaze kwa wanakijiji, muhusika yoyote yule alete kile ambacho waliiba, hiyo mtu hakuweza kujitokeza. Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo tunafanya nyingi sana. Hata wale ambao mnaibiwa wapenzi, mnaibiwa mali zenu, mnadhulumiwa mashamba yenu, ni shughuli ambazo tunafanya. Sema hii imeiona kwa sababu iko kwa mitandao na imeenda kwa polisi. Nafikiri mnaona hata polisi hapo wanajaribu kuchukua videos na nini, na huyo kijana alikuwa ameshasumbua sana sana, wanamkamata wanamwachia hivyo, na mwingine wanakosa evidence. Kwa hiyo sisi tukawaletea moja kwa moja, na nyingine nafikiri mtaona ambapo ng'ombe, kwa sababu ng'ombe na wenyewe tuwatumia nyuki mahali walipokuwa hawakuweza kutoka, wakazingirwa hapo mpaka mwenye nao akawakamata. Nafikiri hajafika huko, hamjaona waliochukua kwenye mitandao, lakini naweza kupata hata clip nyingine mtaiona kwa mitandao endapo wakiweka. Kwa hiyo sisi tunaitwa African Doctors, tunatatua matatizo mbalimbali na tuko different sana, tuko na wanaume, tuko na wanawake, na natuma mtu especially kwenye kesi kama hiyo, natuma mtu baada ya kufanya tukio kumtoa hiyo vitu, baadaye naendelea kabisa, naendelea na maisha yake vizuri. Sasa huyo tulimwacha katika mikono ya Ya polisi na mhusika ashapata. Kwa hiyo step nyingine wenyewe wakaendelea, maana hiyo kazi au hiyo kesi ilikuwa kwa tayari kwa mikono ya polisi. Kwa hiyo sisi tunafanya over East Africa. Tunafanya Tanzania, tunaweza tukafanya, tunafanya Kenya, tunafanya Uganda. Kwa upande wa Tanzania, ofisi yetu ipo mpakani mwa Tanzania na Kenya, upande mmoja anaitwa mpaka wa Silali. Silali upande wa Tanzania na Kenya. Na upande wa Uganda ofisi yetu iko Busia, Busia County, na hiyo ni mpakani mwa Kenya na Uganda. Ndo ofisi zetu mahali zilipo, na ofisi yetu kubwa zaidi iko Nakuru, iko Nakuru. Kwa hiyo tunakutumia huduma, hata ukitaka tufike kwako tunafika bila shida, na namba yetu ya simu ni +254 7 69 40 49 65. Kwa Kiswahili ni jumulisha 254 76 94 04 965. Karibu sana, na kama kuna mtu anataka kuuliza swali au anataka nini, anaweza akatukontakti kwa hiyo namba tukamsaidia hata kwa ushauri, kumpatia kipi afanye katika changamoto za hapa na pale za kibinadamu. Asante.